Kuna mtu ananisumbua tangu nimeingia hapa ibadani. Naomba nimalizane naye ili niendelee mbele. Haleluya. Kuna mdada pale nyuma, wewe unafanya mikono hivi. Unavaa shati nyeupe, koti nyeusi. Unanifahamu mimi? Unakujaga hapa kanisani?
Nilishawahi kuja mara moja.
Ukaondoka.
Ndio.
Nisikilize nikwambie.
Ndio.
Ninakuona umesimama kwenye madhabahu.
Ndio.
Sio hii. Nakuona umesimama kwenye madhabahu, unashika maiki.
Ndio.
Unaimba.
Ndio.
Watu wengi wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Mungu ananiambia ndani yako ameweka kipawa cha kuimba.
Asante Bwana.
Kuna wachawi ambao wanatumia watu wa kutengenezea maneno ya kukuvunja moyo. Kuna wengine wanatumwa ili kuzuia uchumi wako, ili ukate tamaa ya kumtumikia Mungu. Lakini leo hii ninaona mafuta. Naona mafuta yanashuka juu yako. Haya mafuta yanaenda kutengeneza, yanaenda kukubadilisha. 1, 2, 3. Receive your anointing now in Jesus name. Hiyo nguvu itembee ndani yako. Aliyezuia huduma yako leo ninamharibu. Aliyezuia usiimbe leo namharibu. Aliyezuia kibali chako leo namharibu. Aliyekamata mikono yako leo namharibu. Nafungua mikono yako ianze shika hela. Huo mkono huo wa kulia umebeba upako wa uponyaji. Sasa naufungua, nafungua huo upako, utaponya watu ukiwa unaimba, utainua watu ukiwa unaimba. Kuna watu watafarijika ukiwa unaimba. Wale wachawi waliokuzuia hawatakuzuia tena. Pokea nguvu. Naona nguvu inatembea hapa kama radi, inazunguka katikati ya mkutano, na hii nguvu inatafuta watu. Inua mikono. We leta mbele huyo. Inua mikono juu. Kuna radi inapita hapa. Kuna wachawi walikufunga kwamba usiwahi kukaa kwenye nafasi ya kuimba. Ni wakati wa sauti ya Bwana kutembea. Ni wakati wa Mungu kutukuzwa. Ni wakati wa Mungu kuinuliwa. Ni wakati wa Mungu kusifiwa na sauti yako. Sahihi, naona kitu hapa. Kuna mtu mmoja alichoma sindano, alichoma mkuki kwenye ubavu, ni mkuki wa kichawi. Alichoma kwenye mbavu, asiwahi kuimba, asiwahi kufanya chochote. Sahihi, huo mkuki unachomoka. Ninachoma huo msumari, nachoma huo msumari, nachoma huo msumari. Mwachie ataimba huyo, achie ataimba huyo, achie ataimba huyo, achie ataimba huyo, kwa jina la Yesu. Kuna watu wawili wamewekewa alama kwenye mbavu, wamewekewa alama kwenye mbavu ili ya kwamba wasiwahi kumwimbia Mungu wala wasiwahi kumsifu Mungu. Vipawa vyao vimekamatwa. Inua mikono vizuri juu. Naona operation hapa. Naona operation hapa. Kuna malaika wanaenda kuchomoa hiyo nguvu, wanachomoa uchawi kwenye hiyo mbavu. Sahihi, sahihi. Na hesabu 1 mpaka 5. 1, 2, 3, ipasokotekelega sakara bahaya, 4, fire, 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 fire. Huyo ni mwimbaji wa kwaya, huyo ni mwimbaji wa praise. Hata unasema unamwachia huyo, unaachia hiyo mbavu. 5, achia, kamata huyo baraka kwa jina la Yesu. Na kufungua kuanzia leo, hautateseka tena. Ninaona moto, huu moto unapita kwenye vifua vya watu, moto unapita kwenye vifua vya watu. Hawa watu ndani ya vifua vyao wanatakiwa kumtumikia Mungu. Kuna miali ya moto ambayo inatakiwa kufanya kazi, lakini shetani amefunga hivyo vipawa, wameweka majeraha ndani yako ili ya kwamba usiwahi fanya chochote cha Mungu. Bwana anakuchukua, Anakurudisha kwenye nafasi yako, anakurudisha kwenye nafasi yako, anakurudisha kwenye nafasi yako. Sahihi, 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 sahihi. Huo moto unatembea kwenye hiyo kifua, moto unatembea kwenye hiyo kifua. Hayo majeraha yanaondoka, hayo majeraha yanaondoka, yanaondoka. Wewe, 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 mmemchora X kwenye kifua chake, na ilani hiyo X, na ifuta hiyo X, na ichoma moto hiyo X, na ichoma moto hiyo X, na ichoma moto, na ichoma moto, na ichoma moto. Damu ya Yesu inamtetea huyo, hatateseka tena. Kuna mtu niko namuona hapa ana nyota kubwa, na hii nyota niko naiona inazungukwa na rangi saba. Nauliza Mungu, kwa nini hizi rangi saba zipo? Mungu ananiambia huyu mtu ni mtu anatakiwa kufanya mambo makubwa ya kushangaza watu wengine ndani ya familia zao. Ni mtu ataenda mbali. Ni mtu ataenda mbali kiuchumi, ni mtu ataenda mbali kiroho. Ni mtu ambaye kuzimu imefunga nyota yake. Kuzimu imepeleka nyota yake kwenye mashimo. Kuzimu imepeleka nyota yake makaburini. Kuzimu imekumbatia nyota yake. Wameifungia kwenye chumba kuzimu. Sahihi, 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 sahihi. Hiyo nyota inaenda kurudi. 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 Hivyo vyumba na vipasua, nyota inarudi. Nyota inarudi. Hivyo vyumba na vipasua, nyota inarudi. Nyota inarudi. Nyota inarudi. Nyota inarudi. Nyota inarudi. Nyota inarudi. Wewe, wewe, huyo ni mfanyabiashara, mwachie. Kuna mtu anataka kufanya biashara mbalimbali, mizimu imezuia hiyo biashara. Saa hii nyota inarudi, saa hii nyota inarudi, saa hii nyota inarudi. Nyota ya biashara, nyota ya biashara, nyota ya biashara, nyota ya biashara. Hiyo pokea, hiyo pokea, hiyo pokea, hiyo pokea. Nyota ya biashara. Nyota ya biashara hiyo inawaka moto. Macho, kuna mtu amefungwa macho, asiwahi kuona watu wakubwa, asiwahi kukutana na watu wa kumsaidia, asiwahi kukutana na watu wa kumfurahisha, asiwahi kukutana na watu wa kumchekesha. Nyota inaanza kurudi sahihi, nyota inarudi sahihi, macho yako yanafunguka, utakutana na watu wakubwa. Hey, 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 hey. Nyota ifunguke, nyota ifunguke, nyota ifunguke, nyota ifunguke, nyota ifunguke, nyota ifunguke. Nyota ya biashara, nyota ya biashara hiyo, nyota ya biashara hiyo, nyota ya biashara hiyo, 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 hiyo. Inafunguka, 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 inafunguka kwa jina la Yesu. Inua tena mikono yako juu. Kuna watu saba ndani ya mkutano huu. Usiinue mikono, egesha kwenye kiti. Inua vizuri juu, salenda mbele za Mungu. Ni wakati wa Mungu kutembea. Anajitwalia utukufu hapa. Kuna watu saba ndani ya mkutano huu. Hawa watu saba, ninaona wengine wamebebeshwa funguo kwenye mikono yao. Ni funguo za baraka ya familia. Lakini na wengine wamebeba nyota ya familia. Wao ndio mlango ya familia ya baraka. Wako watu saba, na hesabu 1 mpaka 7. Nguvu ya moto, nguvu ya Mungu itakuwa inatembea. Moja, wa kwanza yule, mbili, wa pili yule, wa tatu yule, tatu. Hey, hey, hey. Achia nyota ya familia. Wanne yule, funguo ya baraka, achia huyo. Hey, kwa jina la Yesu, achia huyo, ni nyota ya familia. Achia huyo, ni nyota ya familia. Watano yule, bado wawili. Achia hiyo nyota ya familia, achia nyota ya familia. Naifungua, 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 naifungua nyota ya familia, naifungua. Leta mbele wewe Rozi, kaza mkono, beba vizuri kwa jina la Yesu. Bado wawili, nyota ya familia, Nyota ya familia, nyota ya familia, nyota ya familia naifungua, imefungwa kwa alama namba 6. Naifungua, naifungua we namba 6, na kuchoma moto, na kuchoma moto, na kuchoma moto kwenye uso, na kuchoma moto kwenye uso, na kuchoma moto. Mwachie huyo, achia huyo, achia huyo, achia huyo sio wako, achia huyo sio wako. Nyota ya familia hiyo naifungua, nyota ya familia hiyo naifungua, naifungua, naifungua. Atajulikana, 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 atajulikana. Atashika hela, atashika hela. Huyo ni tajiri, atashika hela. Huyo ni tajiri, atashika hela, atashika hela. Nisikilize. Naona wanawake watatu au wanawake watatu vizazi vyao vimefungwa, na wakati kwenye vizazi vyao au wanawake watatu wanatakiwa kuzaa watoto wenye nyota kubwa za utajiri. Wanatakiwa kuzaa watoto wenye nyota kubwa za utajiri. Wa kwanza huyo, kamata, leta mbele.
Wewe, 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 hamna kupata mtoto hapa.
Hicho kizazi na kifungua sahihi, na kifungua sahihi hicho kizazi.
Hamna kupata mtoto hapa. Hamna kupata mtoto hapa.
Lazima apate watoto.
Nimesema hamna kupata mtoto hapa.
Anapata watoto huyo,
Hamna kupata mtoto hapa.
atapata watoto huyo,
Kupata mtoto hapa. Hamna kupata
anapata watoto huyo, mwachie.
mtoto. Nimesema.
Atazaa huyo, atazaa huyo, atazaa huyo.
Nimesema.
Bado wawili. Kizazi, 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 kizazi.
Nimesema hatai.
Na kiita, na kiita, na kifungua kizazi hicho.
Nimesema hatai. Nimesema hatai.
Huyo amebeba mtoto wa kiume, anatakiwa kuzaa mtoto wa kiume mwenye nyota kubwa. Kamata, leta mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mmoja amesalia, anatakiwa kuzaa mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike ana utajiri mkubwa, ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji mkubwa. Kizazi kimefungwa kwa ajili yake. Saa hii funguka, funguka kizazi, funguka kizazi, kizazi, kizazi cha kuzaa mtoto wa kike. Huyo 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 namuita, huyo huyo namuita, huyo namuita, huyo namuita, huyo namuita, huyo namuita. Na hesabu 1 mpaka 3. 1, 2, natuma radi za moto zikate hiyo kamba.
Oh.
Leta mbele watatu yule.
Alafu wewe, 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 wewe.
Wewe leta mbele. Damu ya Yesu na watetea hawa. Damu ya Yesu na watetea hawa. Leta mbele. Kila mtu weka vidole vyako kwenye masikio hivi. Kwenye masikio, weka vidole kwenye masikio. Weka vidole vyako kwenye masikio hivi. Kuna watu wanne niko nawaona hapa. Masikio yao kwenye ulimwengu wa kiroho yamerogwa. Kuna mmoja ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Anatakiwa awe nasikia sauti ya Mungu. Tena ni nabii. Mwachie huyo masikio, ataongeleshwa. Wa kwanza huyo. Unaweza kuwa wewe ni mtumishi na wewe gusa hiyo vidole vyako kwenye masikio. Maana kuna nguvu inatembea. Gusa vidole vyako kwenye masikio. Wewe kazi yako unaweza fungua macho, lakini gusa vidole vyako kwenye masikio. Ninafungua masikio ya nabii mmoja hapa. Nafungua masikio ya nabii mmoja hapa. Nafungua masikio ya nabii mmoja hapa. Nafungua masikio ya nabii mmoja hapa. Ninachokonoa hiyo ngoma. Nachokonoa hiyo ngoma iliyofungwa. Nafungua hiyo ngoma iliyofungwa. Nafungua hiyo ngoma iliyofungwa. Haya, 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 haya. Hayo masikio nayafungua. Kwa nini wafunge masikio yako? Kwa nini wafunge masikio yako? Masikio funguka. Funguka kama atapeleka mbele. Rikana masakara bahaya. Achie masikio. Achia haya masikio. Masikio. Achia masikio. Fire achia. Fire achia. Fire achia. Fire achia huyo. Fire achia huyo. Achia wewe. Fire. Fire achia. Achia. Wewe gusa tu masikio, nyamaza kimya. Kuna nguvu inatembea hapa. Kuna nguvu inatembea hapa. Kuna watu wanatakiwa kufunguliwa. Peleka mbele. Hikataposeketa karaba haya. Mwekea kwenye sikio na mchoma moto, na mchoma moto. Achia sikio. Achia haraka, achia haraka. Huyu ni mali ya Yesu. Haya maji ya kuchoma moto. Chomeka haraka, chomeka haraka, chomeka haraka. Unafunga masikio, nani kakwambia? Achia huyu wewe. Achia. Kwa nini unazuia asisikie habari njema? Mwachie. Go, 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 go.
Sikio dakika hii atasikia habari njema. 1, 2, 3, na kupasua. Hutamuumiza wala kumtesa tena. Mwachie, damu ya Yesu inamtetea. Kwenye masikio sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Leo ninatangaza uzima wangu, natangaza kibali changu, natangaza uzima wangu, mapepo, majini, mizimu haina ruhusa ya kuniweza tena, kwa jina la Yesu.
Leo ninatangaza uzima wangu, natangaza kibali changu, natangaza uzima wangu, mapepo, majini, mizimu haina ruhusa ya kuniweza tena, kwa jina la Yesu.
Kila nafasi ambayo ni haki yangu leo ninaidai, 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 naidai, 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 naidai kiti changu cha baraka, ninakidai, ninakidai, nakidai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nafasi ambayo ni haki yangu leo ninaidai, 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 naidai, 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 naidai kiti changu cha baraka, ninakidai, ninakidai, nakidai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo natangaza kuinuliwa kwangu kwa jina la Yesu.
Leo natangaza kuinuliwa kwangu kwa jina la Yesu.
Natangaza kufanikiwa kwangu, nyota yangu kuanzia leo naifungua, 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 itoke kwenye mashimo, kwenye wachawi, kwenye mikono ya wachawi, kwenye mikono ya waganga, kwa jina la Yesu.
Natangaza kufanikiwa kwangu, nyota yangu kuanzia leo naifungua, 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 itoke kwenye mashimo, kwenye wachawi, kwenye mikono ya wachawi, kwenye mikono ya waganga, kwa jina la Yesu.
Nyota yangu funguka, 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 kila mipaka niliyowekewa na wachawi leo navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyota yangu funguka, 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 kila mipaka niliyowekewa na wachawi leo navunja, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maisha yangu na ya karabati kwa jina la Yesu.
Maisha yangu na ya karabati kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shika mkono wa jirani yako, inua juu, alafu funika macho yako. Mungu ameniambia anashusha nguvu juu yenu mara 7. Na hii ni nguvu ya kuwafanya msiwahi rudi tena nyuma, msiwahi kushindwa, msiwahi aibika, msiwahi teswa na mapepo tena. Hii nguvu inakuja kubadilisha historia ya maisha yenu. Nafuta historia mbaya kwenye maisha yako. Nyamaza kimya, usiendelee kuomba. Nguvu ile na hesabu 1 mpaka 7, hiyo nguvu itashuka juu yenu. Naona kati yenu kuna wengine wanabadilishiwa mavazi, kuna wengine naona wananyolewa nywele na kuna nywele mpya zinaota. Kuna wengine naona koo zao zinabadilishwa, kuna wengine masikio yanabadilishwa. Kuna operation kubwa zinaenda kutembea hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea uwezo, pokea nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea nguvu. Kuanzia leo maisha yako yabadilike, badilika, badilika, badilishwa na Bwana, badilishwa na Bwana, badilishwa na Bwana, badilishwa na Bwana, badilishwa na Bwana. Pokea nguvu. Hey! Kuna uchawi ulitumwa kwenye miguu ya watu hapa. Ninaona moto unapita kwenye miguu, naona moto unapita kwenye miguu, naona moto unapita kwenye miguu, naona moto unapita kwenye miguu. Hiyo miguu inafunguka, hiyo miguu inafunguka, hiyo miguu inafunguka, hiyo miguu inafunguka. Lazima iende mbali, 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 lazima iende mbali. Kwenye biashara hiyo, kwenye biashara hiyo, kwenye biashara huko, kwenye biashara iende, kwenye biashara iende, kazini iende, kwenye ajira iende, kwenye ndoa iende, kwa jina la Yesu. Miguu funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Naona watu watatu wanapanga kula nyama ya tumbo lako, tena nyama ya kizazi chako. Saa hii natoa hicho kizazi mikononi mwao, na huu uchafu na matakataka wameweka kwenye hicho kizazi na uondoa. Hicho cha kwao kwanza ninawamaliza nacho. Fire, fire, wote malizika. Nachukua kizazi kipya kutoka mbinguni. 1, 2, 3. Pokea kizazi kipya. Uishi baraka za Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Wewe una vitu vingi sana. Ndani yako Mungu ameweka vipawa vya kumtumikia, ndani yako Mungu ameweka neema ya utajiri. Yaani wewe walikuroga tangu uko na miaka 4 ili usiwahi kufanya chochote cha Mungu. Unaishi wapi wewe?
Pekas.
Eh?
Pekas.
Pekazi ni wapi huko? Chekeleni. Juu yako una vitu vingi sana huko hivi ulivyo, lakini una neema kubwa sana.
Saa hii hapa hivi ninaona malaika wa Mungu wanararua mavazi. Kuna mavazi walikuwa wamekuvika, nguo nyeusi. Naona malaika wanararua hiyo mavazi. Saa hii unabadilishiwa nguo. Malaika wanaondoa hiyo mavazi ya kipepo. Vazi nyeusi manake huyu anatakiwa kutumika kwenye uchawi. Wanamchukua kumpeleka makaburini kwenye vikao. Kwa nini mnataka awe mchawi huyo? Kwa nini? Kwa nini mnataka awe mchawi? Kwa nini?
Awe kiongozi kwenye kikundi chetu.
Awe kiongozi kwenye kikundi chenu.
Kiongozi.
Aongoze nini?
Aongoze wengine.
Aongoze nini?
Wengine.
Wengine wakina nani?
Wachawi wenzetu.
Wachawi wenzenu. Huyu kwenda makaburini kwenye ndoto yeye kwake ni kawaida. Kwenda kuzimu usiku ni kawaida na hajui. Umeelewa? Sasa kuna watu hapa wanamuongoza. Walikuwa kundi kubwa sana zaidi ya watu 200. Lakini wanabakia 7. Yeah? Nini? Mmebaki wangapi? Yeah?
Saba.
Wenzenu wanapoondoka hamjawaona?
Wameshaondoka.
Hamjawaona wanapoondoka?
Naona.
Kwa nini hamkuondoka? Mwachie tu. Kwa nini hamkuondoka? Eh? Kwa nini? Mnamtaka? Wawili wapo kwenye kikundi cha ngoma.
Ui.
Mnachezaga ngoma gani?
Ui.
Nyi wawili nawauliza mnachezaga ngoma gani? Acha kuongea kwa maringo wewe. Mnachezaga ngoma gani? Leo mwisho hatacheza ngoma zenu tena milele yote. Atamwimbia Yesu. Atamtukuza Yesu. Hatacheza ngoma zenu. Haya, cheza ngoma zenu za mwisho mkienda. Moja. Mnachezaga za hivyo? Eh? Ndio mnachezaga za hivyo? Eh? Cheza ngoma zenu mwende. Moja, mbili, tatu, mwisho. Unaitwa nani wewe? Mara ngapi unacheza ndoto kwenye ndoto? Mara ngapi unaota ndoto unacheza?
Sikumbuki.
Ukumbuki. Nenda piga magoti pale, ule ndo atakuwa mama yako wa kiroho kuanzia leo. Piga magoti pale kuwekea mkono.
Anafungua cha nini?
Nini?
Anafungua cha nini?
Nini hicho?
Anafungua cha nini?
Nini hicho?
Kwa nini afungue? Kwa nini afungue?
Nini hicho? Kiwanda.
Kiwanda. Afungue cha nini?
Kiwanda.
Kiwanda hey.
Anataka kufungua kiwanda. Atafungua.
Hatutaki.
Atafungua.
Tunatoa huko.
Anafungua.
Hapana.
Anafungua.
Afungue cha nini?
Eh?
Afungue cha nini?
Si cha biashara.
Nini yule iweje?
Apate hela.
Kwao sio hivyo.
Kwao
Atatoka yeye mwenyewe tu, hapana, haiwezekani.
Atatoka?
Ni yeye tu, hapana.
Atatoka yeye tu. Haruhusiwi kutoka.
Hapana, tutaki.
Mnaelewa sasa nikisema niwapeleke kwenye nafasi zenu?
Hapana.
Huyo anataka kufungua kiwanda, mizimu inasema atatoka yeye tu. Haruhusiwi. Maana huyo akifungua kiwanda kuna possibility ndugu zake kuajiriwa kwenye kiwanda chake. Ah, haujanielewa. Haijalishi una muonekano wa aina gani, kilicho ndani yako ni zaidi ya muonekano wako. Ninakuombea leo ambacho Mungu alikikusudia ukifanya ukiwa duniani, shetani asikikwamishe tena. Amina yako ni mbovu, nasema shetani asikizuie tena.